Yes, mambo vipi mtazamaji, mfuatiliaji wa Kajenjere Media? I hope mambo yako yako sawa bin sawia. Nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification pindi tunapo upload video zetu. Moja kwa moja twende zetu tukatazamie yale ambayo yamejili kwenye mitandao ya kijamii. As usual, Harmonize huwa haishiwi tunasema vibweka ama purukushani kwenye mitandao ya kijamii. Jana ama usiku wa kuamkia jana, I think kwenye show ya Kigamboni, Harmonize hajataka show iishe hivi hivi bila kuchokoza chokoza. Harmonize amezungumzia wimbo wa Finally wa Alikiba na akihusisha na wimbo wake wa Wewe, alafu akizicategorized hizi nyimbo mbili kama nyimbo bora na zilizo hiti zilizofanya vizuri. Sasa ujumbe huu wa Harmonize, wewe hapo, wewe mtazamaji, mimi leo sitaki kuongea sana. Wewe mtazamaji, nataka uniambie ujumbe huu wa Harmonize unakwenda kwa nani? Nataka nikusomee ujumbe huu alafu turudi hapa tudadavue kwa mapana na marefu. Speaking of Wewe song, you guys made it so big. Asanteni sana, niwaambie he was recording to S2 Kids album, then I got the emotional to someone I love. Kila neno unalolisikia kwenye hii ngoma, it was from the deepest of my heart and the video looking good. Making hit kila mwaka ni matakwa ya kila msanii. I feel so special support ya watu wa Kenya kwenye muziki. Changanya na ubora wa msanii walioimba Finally pamoja na mapenzi yenu, imepenya ngoma hii Wewe kwenye namba 2 kwenye music platform. Asanteni sana. Hili ni kubwa sana kwangu kwa sababu hizi ngoma mbili, anarudia tena, hizi ngoma mbili pamoja, congratulations, good job coming back to the Friday because we believe in working hard. Audio and video on Friday we did the best yaliyo ndani ya uwezo wetu, making great music. Alafu akamalizia jeshi. Huyo ni Harmonize amedadavua mambo mbalimbali baada ya kufanya hiyo show. Amepost kwenye ukurasa wake wa Insta story. Nitamwambia Junior aweze kutupigia screenshot pale akuweke pembeni uweze kuona. So ukiangalia wewe binafsi kwenye uwanja wa comment section, kama umeisoma vizuri hii caption ya Harmonize ama ujumbe wa Harmonize kupitia Insta story yake, akitoa pongezi kwa mashabiki zake kumsapoti kuweza kufanya show ya jana, ndo tafsiri yake. Lakini pia akiwashukuru mashabiki zake, especially mashabiki kutoka Kenya ambao pia wanamsapoti. Lakini akaongezea hapo hapo kwamba wamesapoti wimbo wa Finally, lakini hakuishia tena hapo, akasema wimbo wa Finally na wimbo wa Wewe ndio nyimbo bora na ndio nyimbo ambazo zimependwa na zimehiti. Moja ya Finally ikiwa inashika namba 1, lakini mbili, amini nafasi ya pili ikiwa inashikwa na wimbo wake wa Wewe. Huyo ni Harmonize Konde Boy Konde Jeshi akijimwagia maua, lakini akimwagia maua Alikiba pamoja na Bien. Ukiangalia huu ujumbe ni kama umekaa kichokozi, kwa sababu hapa katikati wote tunajua nini kilichotokea baina ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Vurugu zilikuwa ni nyingi, vuta ni kuvute, majibizano. Actually majibizano yalikuwa upande wa Alikiba. Diamond hakuweza kujibu kitu chochote zaidi ya kutoa wimbo wa Happy na baadaye akatoa wimbo wa Joy. Sasa Alikiba alitupa dongo gizani, akasema watatoa, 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 sisi tutatoa, tutakuja tutatoa. So Harmonize ni kama ameonyesha chuki zake wazi kwa Diamond Platnumz na ameonyesha chuki zake wazi kwenye nyimbo mbili za Diamond Platnumz, wimbo wa Happy pamoja na wimbo wa Joy, kwa sababu hakutaja lakini Ukizungumzia nyimbo ambazo zimefanya vizuri, huwezi kuacha wimbo wa Joy, huwezi kuacha wimbo wa Happy, au kama unaweza ukaacha hizi nyimbo mbili. Lakini yeye Harmonize hakutaka kumention nyimbo hizi zote mbili hata mmoja. Yeye amemention wimbo wake, amemention na wimbo wa Alikiba ambao ni Final, akiwa ameimba pamoja na Ben kutoka nchini Kenya. So ukiangalia hapa ni kama Harmonize anataka kuendelea kuchokoza ugomvi. Na kama umegundua kitu, juzi mimi nilizungumza hapa kupitia mic hizi hizi, nilizungumza nikasema wazi kwamba kati ya vitu ambavyo Harmonize hatamani kuvisikia ni ugomvi baina yake yeye, baina ya Amini Alikiba na Diamond Platnumz. Huo ni ugomvi ambao Harmonize hatamani kuusikia kwa sababu ni ugomvi ambao unamtoa kwenye reli. Na ukitaka kuamini hii Insta story aliyoposti hapa, haya maelezo niliyokusomea haya yanajielezea tosha kwamba unaona kabisa kumbe hili bato la Alikiba na Diamond Platnumz ni bato ambalo Harmonize halifurahii, na ndio maana naye anajaribu kuingia humo katikati. Kama umechunguza ni kwamba Harmonize analazimisha kupenya kwenye ugomvi wa Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, na ndio maana mara ya kwanza kabisa alikuja akazungumza issue fulani ya Arena baada ya ugomvi wa Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, ile vuta nikuvute. Harmonize alikuja kuzungumza tena, alirekodi video kuja kuzungumza issue ya Arena. Akatoka hapo, leo tumekuja tumemsikia hapa Harmonize kaja kaingia katikati ya ugomvi wa Diamond Platnumz, anapenya anatia maneno yake. Kwa hiyo tafsiri ni kwamba ugomvi ama ile battle ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba unamnyima usingizi Harmonize. Na nilikuja nikasema hapa wazi kabisa kwamba hili battle linamnyima Harmonize usingizi, lakini kuna watu walikuja tu wakatukana, walikuja wakaongea vile wanavyoweza kuongea, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, wachache wenye akili timamu wanazidi kuamini kile ambacho nilikizungumza. And leo unaona Harmonize anaendelea kuchokonoa ugomvi huu. Tafsiri kwamba ni kama anatamani upepo ubaki kwake ama uhamie kwake. Lile bifu la Diamond pamoja na Alikiba, Diamond aanze kumwataki Harmonize, kwa sababu ukiangalia hapo Harmonize hamwataki Alikiba na hajawahi kumwataki Alikiba. Harmonize anamwataki tu Diamond Platnumz. So unaweza ukaelewa, just imagine guys, Alikiba anamshambulia Diamond Platnumz, Harmonize anamshambulia Diamond Platnumz. Hapa kuna kitu utaweza kukielewa kama utaamua kuacha ushabiki maandazi, kama utaamua kubaki kwenye ukweli na uhalisia. Unaona kabisa Alikiba anamchokoza Diamond, Harmonize anamchokoza Diamond. Kwa hiyo unaweza ukaelewa namna ambavyo Diamond alivyokuwa daraja kwenye muziki wa Bongo Flava. Wote hao wanamchokoza yeye. So ukifuatilia kwa undani zaidi unaelewa kile ambacho nilikizungumza. Sasa kwenye uwanja wa comment section hapo, wewe unaweza ukatazama kwa nafasi yako ukaniambia kwamba unahisi kilichompelekea Harmonize Konde Boy Konde Jeshi kuandika ujumbe huu ni nini? Je, ni anataka kuingia kwenye ugomvi? Ni amemisi kumchokoza Diamond Platnumz? Au ni sawa tu labda? Hebu dondosha comment yako hapo chini, utakomentisha sana. Nyuma ya kamera yuko Junior Mtumbadi, mtu mbaya ambaye amesababisha tunapata picha nzuri, sauti nzuri, kila kitu kimeenda sawa bin sawia, ni kwa sababu ya kila kitu ambacho yeye amekifanya. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, na hii ni Kajenjere Media, kipindi chetu pendwa cha Screenshot. Nikutakia siku njema.